Yo, karibu sana kwenye channel yetu ya Elly Media. Leo ninaenda kuambia kwamba tayari Chris Brown ni mtu unayemfahamu na wengi tunamfahamu Chris Brown kama mwimbaji mashuhuri ambaye amefanya vizuri katika mziki, anga za kimziki kimataifa sana. Amepiga collab na watu wengi akiwemo Afrika, Marekani na wapi kule. Amepiga show ambazo ni nyingi sana na Chris Brown ni mtu ambaye mwenye hela nyingi kama tunavyofahamu. Wengine tunavyofahamu Chris Brown kama mwanafunzi wa Michael Jackson, mtu ambaye kidogo anajua ni mwimbaji wa hip hop. Lakini kupitia mitandao ya kijamii ni bana Chris Brown ni kwamba amefanya tuseme kufuru ya pesa. Ni kwamba msanii wa Marekani Chris Brown, yani Chris Official, kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba amefanya tour yake ambapo ameweka package ya kwamba unalipia, yani kila shabiki anaweza kulipia milioni 2 kwa kupiga naye picha pozi lolote unalojisikia kama shabiki yake. Yani ametangaza kwamba ameweka dau au package ya dau la milioni la kiasi cha milioni 2 kwa kupiga picha pamoja na Chris Brown kwa pozi lolote unalojisikia, yani kwa kuwa huru katika picha yake. Kwa kila ukipiga picha ni milioni 2 unailipia hiyo kwa Chris Brown. Jambo ambalo mashabiki wengi amewatangazia na wengi wamejitokeza, hasa wanawake ambao wameweza kupiga picha pamoja na mtu mzima Chris, wanasema Christopher ya ambaye tunamfahamu kwa jina la Chris Brown ya amejitokeza kupiga picha naye pamoja na ameonekana kufurahi na kupiga nao picha pia, amefurahi sana katika. Lakini ni jambo ambalo lilikuwa lina kidogo limemuongezea thamani niseme, yani value, kumuongezea rekodi ambayo amefanya kati ya wasanii ambao washawahi kufanya hivyo. Ni kwamba kupiga picha afu kailipia milioni 2 ni namna pia ya kuingiza hela pamoja na kufanya pamoja na kuongeza umaarufu wako, au kidogo unajipa hadhi au value ya usanii we kama msanii mtu mzito. E bana, sasa kwa upande wake Chris Brown, yeye kama mtu mzito hapa duniani ameweka package hiyo ambako wengi wamejitokeza, ni wengi hasa hasa wanadada ambao wamejitokeza kupiga naye picha, ambazo picha nyingi ambalo wamesema ni kwa pozi lolote. Na hii bana imeenda viral sana ambako wengi ni walikuwa ni wa huko huko, I mean Marekani, nchini Marekani huko ambako amepiga picha amefurahi na nini, lakini kwa kulipia hiyo package. Japo wasanii wengine kidogo ni kama wameonesha kama utofauti kwamba ni kwamba yeye amejipa hadhi sana au ni njia za kuingiza hela kimagendo, lakini sisi hilo hatujali bana. Yeye mtu habari yenyewe ni kwamba mtu mzima amepiga package alivyokuwa anapiga tour yake hiyo package ya shilingi milioni 2, na wengi walikuwa wameongelea hili swala, wameongelea, wamecomment kupitia mitandao ya kijamii kwamba ni radhi hata kama aweke package za milioni ngapi, milioni 5, ni lazima ni afanye apige picha na mtu mzima Chris Brown. Tunamfahamu Chris Brown kwa kufanya ngoma nyingi ambazo zimetrend hapa duniani, tuseme angalia hasa I mean collab mbalimbali, collaboration ambazo amefanya na watu wengi pamoja na muziki yake mwenyewe, pamoja ambazo akitengeneza video pamoja na ma video vixen ambao wamejitokeza akiwemo katika kupiga picha ambao ashai kufanya nao kazi ni wengi sana. Mmoja wao ni video vixen ambaye alikuwa ni katika Under the Influence, yani video queen ambaye Under the Influence, katika nyimbo ya Under the Influence, video ya Under the Influence ambayo amejitokeza naye kapiga naye picha kwa package ya milioni 2, pamoja na nyimbo ambazo amesha perform zikiwemo collaboration ya Davido, ikiwemo Sensational, ya nyimbo nyingi ambazo ameperform yeye mwenyewe, yeah, nyimbo ambazo ni nyingi, Angels na nini, mambo mengi ambayo ameperform Chris na mtu mzima Chris. Anastahili, kwa upande wangu naona anastahili kupiga package ya milioni hiyo, maana yeye ni mtu wa hadhi kwa sasa na ni mtu ambaye kimziki amefika mbali sana kwa upande ukilinganisha na wasanii ambao kidogo wanamkimbiza kwenye tasnia ya mziki.
Yes.
E bana, kwa upande wako ni umeona kwamba Chris Brown ameweka hii package ya milioni 2 kwa mtu yeyote anayetaka kupiga picha kwa pose lolote. Hii umeionaje kwa upande wako na unazungumziaje baada ya Chris Brown kuweka package ya milioni 2 kwa mtu yeyote anayetaka kupiga picha kwa pose lolote?
Yeah. Hilo swala nimeliona la, kwa kweli ana mbinu, amejiongeza kwa hilo. Tumewaona watu wengi wanapiga picha kwa pozi wanaolihitaji wao kwake. Yeah. Tunaona watu wengi wamejitokeza kupiga picha na msanii huyo. Tunaona kwa kweli wamefanya vizuri na wamemsupport kwa hilo. Ya, ingawa ni pesa nyingi lakini mashabiki wamejitokeza na wamemuunga mkono pia. Yes.
Ya, bana, huo kwa upande wako unavyoona kuna msanii ambaye kidogo niseme Afrika ambaye anaweza akafanya tuseme package hiyo tena naye kama anataka kuvunja rekodi ya mtu mzima Chris Brown kwa msanii wa Afrika hapa, kuna msanii ambaye unaweza ukamuona kidogo anaweza akafanya akamchallenge au kumpiku mtu mzima Chris Brown kufanya challenge ya kufanya kwamba naye akumbatiwe kwa package ya pesa kiasi fulani, au hayupo, au kama yupo mtaje.
Yeah. Hapa Afrika na wapo wasanii wengi ambao wanaweza kufanya hivyo kama Chris Brown alivyofanya, na msanii mmoja wapo ninayetaka kumuongelea kwa sasa ni Ayra Starr. Anaweza kufanya hivyo. Naona yana mwenyewe yani watu wengi wanaweza kumsupport kwa hilo, yani akipendezewa au akiona inafaa kwake. Yes.
Yeah. Wewe bana, kwa upande wako umeona ni Ayra Starr, lakini mimi naona hata Burna Boy sidhani kama anaweza kafanya hii show ya kufanya kwamba watu wanamkubali. Labda ingekuwa ni Tanzania kwa DIAMOND Platnumz, ni wapo watu ambao wa Tanzania, unajua Watanzania wengi wana sifa ya.
Yes. Yes.
Wapo Watanzania ambao wanaweza kujitokeza kufanya hivyo ili kuonesha kwamba wao ni mwamba na wanajimwambafai kwamba wana hela kwamba nini, ili mradi tu apige picha na mtu mzima DIAMOND Platnumz kama alivyofanya wasanii wengine kwa Chris Brown.
Yeah. Yeah. Ila kwa yes. Yeah.
Ila kwa
Ila kwa milioni 2 sidhani hapa Tanzania kama kuna watu wanaweza kujitokeza kufanya hivyo, kupiga hiyo picha ya milioni 2 na msanii huyo.
as long as ni mtu mzito, yani lazima hata kama aweke dau la milioni 5 au aweke package ya milioni 10, wapo watu ambao wana hela za kuzidi hapo ambao za kupoteza, ni lazima aweke hizo ili aende akapige picha na mtu mzima, kwa maana kwamba wasanii hawa wengi, wasanii wengi ambao tunawafahamu ambao wana kidogo wamehit kimziki, ambao ameenda wameshatoboa tuseme, ni vigumu sana kupiga naye picha yani ya, na ikitokea yani umepiga naye picha ni kwamba yeye labda kataka mwenyewe, lakini wewe ukijitakia kwamba kupiga picha na mtu mzima, mtu ambaye kidogo ameendelea, afu wewe ni mtu kidogo wa kawaida, so yani ni shabiki yake tuseme kama Burna Boy na DIAMOND Platnumz, hiyo kitu ni vigumu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Ndio maana hata wasanii wanafikia wakati kama akina Chris Brown anaweka package kwamba ni lazima sasa awe na picha na baadhi ya mashabiki zake ambao kidogo anamkubali kwa kiasi fulani, na hii ni kutesti kama ni kutesti tuseme kama uaminifu kwamba ni aina gani wasanii wanamkubali, wanaweza kujitoa kwa ajili yake au kumsupport na kumkubali, yani ya kama unavyoona.
Yeah. Yes. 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 Na hapo kwa mfano unaweza kujitoa au kujipendekeza kwa msanii eti tu, wapige picha au tupige picha. Anaweza kukuuliza maswali kidogo tu, unataka kuipeleka wapi au ni ya nini? Maswali kama hayo hayakosi au wanaweza kukuuliza hivyo. Yes.
Ya, maswali yanaweza kawa mengi, maana ni wale ni watu ambao ni wazito na watu ambao wana mabodyguard wao ya, na ni vigumu sana kumsogea kama wewe hauhusiki naye ya.
Yeah. Wagumu sana. Yes.
Kama unavyojua wale ni watu wenye walinzi.
Yes, yes.
E bana, sisi tuna washukuru wote mnaoendelea kufuatilia taarifa zetu kupitia channel yetu ya Elly Media.
Yeah.
Usisahau kulike, kushare, comment pamoja na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Na sign out.